Karibu mwanamichezo, langu jina Cosma Constantino hapa, CEO presenter hapa, nipo kukuletea habari za kimichezo ni kutokea hapa uwanja wa KMC. Leo hii Young Africans atakuwa na kibarua dhidi ya Mashujaa ya kule Kigoma. Wao wanajiita mapigo na mwendo, wapo leo katika uwanja wa KMC. Kumbukumbu tu, lakini Young Africans tangu kuanza kutoa rasmi ile taarifa kwamba watakuja kutumia uwanja huu ni mara ya kwanza. Sasa mchezo wa kwanza dhidi ya Mashujaa wanakwenda kufanya nini katika uwanja wa KMC? Hapa niko na Shetani wa Yanga, tunazungumza hapa, toe ahadi zake labda kuelekea mchezo huo, anazungumza nini?
Mungu uliumba mbingu na ardhi.
Amin.
Hey Mungu ya Rabbi nakuomba.
Amin.
Wewe ndio uliumba mlima wa Kilimanjaro.
Amin.
Wewe ndio Allah, wewe ndio tabarakallah.
Amin.
Wewe ukosei.
Amin.
Mungu, timu yako ni kubwa Yanga, ina washabiki wakubwa.
Amin. Amin.
Naomba leo Mashujaa wafungwe.
Amin. Amin.
Wametufungulia Dube.
Amin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amin.
Hey ya Rabbi tufanye.
Amin.
Hey,
Amin.
Mambo vipi?
Safi mwandishi wa habari. Leo tumeshajitokeza hapa Yanga kindakindaki, tumekunja hapa. Ila nataka niwaambieni wana Yanga, uwanja wa KMC ulikuwa hujafunguliwa, ulikuwa unachezwa na vitimu vidogo vidogo haviwezi vikapaisha uwanja. Rasmi leo KMC uwanja tunaufungua. Yanga ni kubwa Afrika na leo unajulikana Afrika. Sio kama nielewa, na kibarua, nina kibarua na Mashujaa. Yanga hapa kati siku za nyuma kama miezi miwili Yanga sikukaa sawa kwa kuwa kidogo nilipata kama mitihani. Sasa Mungu katufungulia Dube. Sasa striker namba 1 duniani ambaye haipo 9 duniani, wa kwanza ni Dube tangu dunia ianze, alafu wa pili Ronaldo Dreamer. Dube leo anaweka goli zake hizi. Nawaambieni wa Makoro, leo Dube anapiga hizi.
Kwa Mashujaa
Mama ya Mashujaa leo arudi Kigoma kule, aenda akamwambie Bigiro baba. Sio kama nielewa, awaambie huko Kigoma Bigiro baba.
akamwambia nani?
Maana yake kuna Yanga. Maana yake kuna Yanga. Dada, nataka niwaambieni ukweli wana Yanga. Relax. Yanga sasa hivi imefunguliwa. Habari pale round about pale kwenye kitovu kuna mtu mmoja katoka Uganda kwa wiki analipwa milioni 200, so mwingine huyu hapa Mapanki Aucho. Nani?
Au
Aucho.
Hajacheza mechi kadhaa,
No. Ndo round about. Ndugu mwandishi wa habari, kuna ukuta wa mama. Huyu mama anautegemea ule ukuta ndo unampeleka kule kwa kafu. Si mwingine nani? Baka.
lakini sasa hivi kama umetepeta
No, ni kweli hata Musa alivyoleta na Mungu, Farao kidogo alimtesa tesa Musa akaonekana kama anataka kushindwa, lakini baadaye Musa akasimamisha Taurati. Sasa na Yanga yeye kidogo na imepatia kidogo. Sasa ukuta wa mama leo unakuja kubeki. Kwenye mlango kule, kwenye mlango kuna mali kuna mtu tumemtoa mali kwenye kwapa na muhuri wa Mungu. Mungu aliyemuumba akamwambia Diara, wewe jina lako utaitwa Djigui Diarra, na kupiga muhuri kwenye kwapa.
wewe kazi yako ni kudaka.
na leo hayupo.
Hata kama hayupo, wasaidizi wake ni wakubwa.
Komeni na Msheli leo unaweza kaona pengo lake kati yao mmoja anakwenda kuziba pengo la Diala.
Yanga hata tukicheza sisi washabiki wazee, tukishavaa ile jezi, jezi ndio inacheza mpira. Yanga hata ikicheza mpira bila kocha, Yanga inacheza. Yanga ni kubwa jina, na nataka niweke hadi. Dada, leo Mashujaa kama afungu, wallahi wa billahi, kwa jina la Mungu. Narudieni tena, Mashujaa leo asipofungwa goli 3, naomba washabiki wa Simba wachukue kisado kimoja cha mkaa, wakiweka kwenye kinu, wachukue sumu ya panya waweke. Hii watwange huo mkaa kwenye kinu. Omkara bagutwange omkitwangiro we. Wagutwange William wa Simba atwange. Alafu huo mkaa usagike. Wachukue na sumu ya panya nyingine waweke na jagi la maji, alafu habari weke kwenye maji, waninyweshe chua.
Williams unamjua atatekeleza hii.
Watekeleze hiyo ahadi. Alafu nifwe. Ukitaka kufa lazima utoe shahada ili Mungu akusamehe. Sasa nikitaka kusema ashhadu wakunja kidole Mungu asinisamehe. Na akitaka kwenda kunizika, shehe akisema marehemu Mungu amsamehe, kofi, asamehewa nini? Akija si Mungu huyu marehemu amsamehe, kofi. Mama yange kala kubali omwana wange bamuita kofi. Mwanangu Rabi atakisema baba yange choka bamuita kubi, kofi. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa hivi ina amani. Juzi nimechukua milioni 200 nikaweka barabarani, nimezikuta maere yamesambaa. Hakuna anayeiba, kuna amani. Mkono mmoja wa Jumanne Muliro.
Zitoa wapi?
Si nimemwaga, si kuna amani. Akisikia hiyo milioni 200 nimebwaga kwenye lami.
Milioni ngapi? Zitoa wapi?
Si nimeuza kiwanja Kariakoo. Kuna amani. Akifika pale kamanda wetu akisikia Baba Rabi ati wamemuua, huo ni utani wa jadi. Asiingilie Mashujaa sipomfunga goli 3. Makoro wafanye hiyo adhabu. Leo lazima tupige goli.
3.
Bwana, si unaona lakini Mashujaa mziki wake, unamwona mtani mwenzako alivyopata shida mpaka kupata goli moja, alama tatu kule.
Dada, Ateba mwenyewe ni mfupi hata kinu kirefu. Ndio mlinganishe na Yao Kouassi.
Ateba mfupi.
Narudieni tena, Ateba ni mrefu, ni mfupi hata kinu chenyewe ni kirefu. Huyu hata Ateba ukimlinganisha na ST ni ndefu.
Au unasema Mtale.
Ateba mfupi hamna chochote. Ndugu mwandishi wa habari, Kibu Denis hamna chochote, miguu yenyewe kama Paula Kajala.
Amemkanda mtu juzi.
Bahati mbaya ile. Nakwambia kikosi chote cha Simba ni sawa sana mguu mmoja wa Yao Kouassi. Leo lazima afungwe Mashujaa goli 3 kwa Kiingereza. He, Mwenyezi Mungu ibariki Yanga. Naomba washabiki wa Yanga wote waondolee maradhi, washabiki wa Yanga wote wape maisha mazuri, washabiki wa Simba wa Yanga wote mahusiano yao yawe mazuri. Ila wa Simba wote waumwe mautiai nini wagalegale huko bubu yale ovyo ovyo. Hii adui muombe njaa bana. Hii ndio Yanga bana, Yanga ya GSM.
Sio kwa njia hiyo unaomuombea wewe.
Adui muombe njaa. Mimi leo kesho mimi nikisikia Kibu Denis kaparalyze kichwa mimi nitafurahi, nitakunywa Tabata. Nitakulia Pacome mchongo. Hii ndio.
Yaani inaonekana Kibu Denis anakutesaga akifunga.
Nani?
Wewe
Katika watu ambao mimi walinifunga mpaka leo naumia, Kibu Denis lile goli. Mpaka leo akili yangu haijakaa sawa. Mungu akisema nikupe mabilioni gorofa au nini, nitasema Mungu sitaki chochote, naomba Kibu Denis aparalyze kichwa na kimguu kidogo kiteguke. Au na kilo kama LJB. Yaani mimi wana Yanga tukisikia washabiki wa Simba wanafungwa fungwa, wanapiga mavyao kwenye magaradara pu pu. Sisi ndio furaha yetu. Mimi nimekuwa maarufu kwa ajili ya Simba mbovu. Mimi nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba mbovu. Nina hela na mke sasa hivi na milioni 200 kwenye benki, nina maisha mazuri na kitambi sasa hivi nimenunua macheni milioni 30 kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Simba izidi kuwa mbovu, iferi kabisa, mimi nizidi kupata maisha. Juzi juzi hapa imefunga funga maisha yangu yamekuwa magumu.
inakutesa.
Inavyofunga funga maisha yanakuwa magumu.
Ilivyoshinda kwenye kombe la shirikisho.
Inabidi ifungwe tu ili mimi nipate maisha mazuri bana. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba viongozi wa Simba waweze kuwapa akili mbovu, wazidi wasisajili kabisa, ili mimi nizidi kupata maisha mazuri. Ila Yanga iwe kubwa, ende kachukue kombe la klabu bingwa Jangwani.
Simba wanasema wao ni kama chuo. Saizi mnajiokotea tu wachezaji kutoka Simba Sports.
Nataka niwaambieni ukweli. Msemaji wa Simba Ahmed Ally ni sawa sawa na meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inataka kuzama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Watu huku huku wanakufa wanapiga. Sasa na Simba inapofungwa Ahmed Ally hamna kawaida, ubaya ubwela, uongo, Simba ni mbovu. Kwa hiyo anawabembeleza bembeleza washabiki wa Simba. Msemaji mkuu wa Afrika ambaye yuko sahihi, ana elimu, ni mlisi, ni mjukuu wa mheshimiwa marehemu Nyerere. Ni huyu Ally Kamwe. Kacheza karate, anaweza kupiga watu sekunde 10, watu 300.
Alikamo huyo.
Ally Kamwe. Injinia kapiga boxer. Watu hao ambao wako vizuri, akili moja ya injinia. Sasa na akili zote za viongozi wote wa makoro. Sio kama umenielewa hapo?
Engineer sasa kama anapoa hivi.
Sio kapoa anapiga. Sasa angalia mahesabu kashayapata. Kashatuhakikishia kwamba sitakuja kutoka Yanga bila kuleta kombe la klabu bingwa. Huyu ndo injinia tunaomtaka. He Mwenyezi Mungu, naomba injinia afikishe miaka 100.
La msimu huu au msimu gani wa kombe la klabu bingwa?
Hivi unaona msimu huu ni nani wa kuchukua kombe la klabu bingwa?
Ndio kwanza mna pointi moja.
Point ni sawa, hatujakataa.
Michezo mitatu.
Wewe hujawahi kuangalia paredi? Paredi ya maskari ushawahi kuiangalia? Askari akisema nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wangapi?
Hesabu ngumu hizo.
Wa kwanza anakuwa mwisho. Sasa subiri sasa, nyuma geuka. Yanga naenda kuongoza makundi.
Wanauliza utamfunga nani?
Ninafunga Mazembe, Mwarabu anafungwa, Al Hilal anafungwa kwenye ligi nafunga.
Na una mchezo mmoja tu nyumbani.
Sijakataa, ninampiga. Yani sasa hivi inabidi nichukue wote na buruza. Wallahi wa billahi, wana Yanga tunaingia robo. Yanga tunaingia robo. Dube kafunguliwa.
Michezo yote mnaenda kushinda.
Tunashinda nani sasa? CAF. Nani sasa tufunge Mazembe? Waranyani wale. Waje wakija hapa wanakufa. Akija Mwarabu anakufa. Nikimfuata Al Hilal anakufa. Tunachukua pointi zetu.
Bwana, okay sawa.
Jangwani.
Tuzungumze vipi lakini?
Shwari kabisa.
Mnakwenda eh?
Tunamshukuru Mungu tumekuja kuona mpira mzuri. Tunapozungumzia football ni tutakuja kuiona leo katika uwanja wa KMC, na ikiwa ndio mechi yetu ya kwanza kucheza katika uwanja wa KMC. Wanasema bingwa kutoka tumehama.
Mmekimbia kule Chamazi.
Unajua bingwa mfalme kwake ni kokote.
Kimbia. Mliaga.
Mfalme kwake ni kokote. Kwa hiyo tukiwa kule ni nyumbani na tukija huku pia ni nyumbani. Mfalme hachagui chumba cha kulala wala mfalme hamchagui mke. Yeye ni kuita tuna mkono. Unajua ukishakuwa mfalme wewe sio tena unaanza kupiga wewe unaita, tunaambia wewe kuja hapa, hapa ni kwako. Kwa Kwa hiyo hapa ni nyumbani, tumekuja kumfata huyu bebi wetu na tunacheza leo mechi na Mashujaa, watu wa Kigoma. Mimi nimekaa Kigoma pale kidogo, nimekaa njia za maji.
Na uzalendo kabisa.
Niliwahi kupikwa na watu wa Kigoma nikiwa njia za maji kwenye chungu siku 7. Lakini leo ndugu zangu Mwakei Mwakei Mwalai Mwalai, hatuna huruma. Sisi ndio watu wa Ilala, watu wa Dar es Salaam. Tumesema mkija hapa kwetu na mkija Kinondoni hapa sisi tunawamaliza. Kwa hiyo leo kama shetani alivyosema, ushindi wa magoli 3, na mimi sina mashaka. Unajua shetani akishakuwa amesema ndio kanuni tena, na ameshatoa ahadi. Kwa hiyo tuna uhakika leo wa kushinda magoli 3, mchezo mzuri, lakini tunakuja kuangalia football nzuri, kikosi kilichokamilika, wachezaji wamerudi kwenye form. Ni kweli kwa kipindi cha hapo nyuma kidogo tulikuwa katika hali ya sintofahamu, lakini kawaida kama alivyosema shetani kwamba hata Musa alijaribiwa, lakini mwisho wa siku alitawanya maji kwa fimbo yake tu, lakini haikuwa rahisi. Kwa hiyo sasa hivi sisi kupitia kocha wetu Mjerumani na ndevu zake, kwa sababu mimi nashangaa sana mtu anakuwa na kocha hana ndevu, sio anasikilizanaje kule kwenye kambi. Lakini sisi tuna kocha Mjerumani na ndevu zake, sio kocha tu, kocha na ndevu zake. Sasa tunakuja kuona ile football ya Kijerumani, Bundesliga, kwamba Dube amefunguliwa, Aziz Ki kafunguliwa, tumewaona wamepigwa maombi ya kutosha. Yale mashetani yote tumehamishia kwa shetani wa Yanga kule uwanjani abeba, kwa sababu huyu sasa ndio anabeba.
Amebeba msalaba wa Dube.
Ukisikia mbeba mikoba ya Yanga ndio huyu. Ndio amesema hata kama kwamba magonjwa ya wachezaji wote wa Yanga wahamishio kwake, yao waendelee kuugua, wao waendelee kucheza vizuri. Kwa hiyo tuko pamoja sana, ngoja tuangalie mchezo mzuri. Mimi niko na rafiki yangu Shetani, tuko pamoja sana.
Mimi
Ka mwisho. Hata nisikilizeni vizuri. Angalia kamera. Twende wote. Yanga kufunga safi, ila Yanga kufungwa mbaya hiyo. Yanga kusajili ni safi, ila mchezaji kufanya vibaya mbaya hiyo.
Safi. Mbaya hiyo.
Sende mama harusi, sende sende ma.
Tuseme unajua Bwigane TV ndio TV kubwa na inafika kiwanjani.
Aya.
Tuseme Bwigane TV, Bwigane TV.
TV. Tubi tunaanza.
Tunaanza mara tatu.
Ngoja kwanza tunarudi. Tanzania hii. Hii Tanzania nchi yenye amani, hakuna TV kubwa yenye kiwango kikubwa inaonyesha vizuri kama B
Bwigane TV.
TV. Ni TV kubwa. Ukifanya hivyo kia like utakuwa unaletewa mambo mazuri, ina madada wazuri, waandishi wa habari wazuri, wana ulimi mzuri. Kaifuatilieni TV. Ya kwanza ni hii, inayofuata ya pili ni ya Jay-Z. Tuipigeni makofi.
Kwa hiyo tuitaje mara tatu hapo.
shukrani sana jamani.
Bigane TV, Bwigane TV, Bwigane TV, Bwigane TV.
Bwigane TV, Bwigane TV, Bwigane TV, Bwigane TV. Nenda YouTube kwa subscribe, alafu minya alama ya kengele upate taarifa zote za Bwigane TV.
Karibuni sana Mwananyamala.
Ya.